Mimi nimeshawapanga kule mawakili ili kufuatilia hizo stahiki zake, kama itakuwa mimi tufungue kesi kuhusu mirathi, yani stahiki za mwanangu.
Ah, una maana umeweka wanasheria.
Wanasheria ndio.
Kama atakudhulumu basi swala hilo pale liende kwa wanasheria, si ndio?
Liende kwa wanasheria.
Mimi sidhani kama anaweza akafanya hivyo. Unajua Jaki na Chiwaga waliishi kama ndugu. Alafu sasa hivi Jaki hayupo na wewe ni baba yake na Jaki. Kwa hiyo Chiwaga itapokuwa na wewe atamuona kama vile kamuona baba yake.
Sawa.
Sidhani kama hilo linaweza kutokea.
Alafu nasikia kwamba huyo Jaki au mwanangu mwenyewe Jaki ameuawa au wamekuja kumuua. Sasa hii itakuwa inaeleweka vipi? Ndio maana nimekuja haraka.
Mimi nafikiri ni kutoa hofu, tusiwe na wasiwasi tatizo lolote. Sasa mimi nafikiri wakati tunamsubiri Chiwaga hapa, mimi nina uwezo wa kuingia ndani na kufungua kinywaji japokuwa ni kigeni. Sijui nikuletee kinywaji gani?
Huwa napendelea soda tu ya aina yote niletee.
Basi ngoja nikuletee. Jisikie kama uko nyumbani.
Haya, asante asante.
Jaki.
Ah!
Sema hiyo.
Kwa hiyo baada ya kumtia ndani.
Sababu ya kumuingiza ndani ilikuwa nasubiri usiku ufike. Usiku ufike ili niingize shimo huku uani na kweli nikafanikiwa na nikaingia. Sasa kama Samiri analeta maneno kama haya yanajirudia rudia, yanajirudia rudia, mwisho wake vitakuja kujulikana vitu ambavyo vyote vilivyotokea. Sasa kama mtu anakuja analeta maneno kama hayo, alafu ikija ikifuatiliwa ionekane mimi nimemuua mdogo wangu, yaani Jaki, mimi nimemuua Jaki, mimi nimekuja kumwaga damu ya Jaki, mimi nimedhulumu hela za Jaki, japokuwa sisi ni ndugu zetu na mikataba tulioandikishiana mimi nilifanya kwa malengo ya manufaa yangu mimi, kwa sababu nilikuwa najua mbele kitu gani ambacho naenda kukifanya. Sasa ikija kujulikana yote itakuwa matatizo kwangu mimi, na ndio maana nikaingiza chini kwa Samiri, kwa sababu ni cheche, kwa sababu anasema cheche mzaa moto, lakini nao Waswahili nao wanasema mzaa mzaa, na hilo mimi ndio sitaki kutokea. Sasa kapata gari.
Nitafuta huyu mzee nimwambie sije kanielewa Mungu wangu mama. Hatari kweli. Halo mume wangu. Halo. Mume wangu, habari za huko? Sisi kwa kweli si salama sana. Mume wangu. Yaani ni hivi. Samiri ana siku kadhaa hajaonekana hapa nyumbani. Hajaonekana ndio. Ndio tumemtafuta kila sehemu, sehemu zote anazopenda kutembelea lakini hatujampata. Mume wangu. Kwa mimi nilichokuwa nakuomba mume wangu, hata shughuli zako unazofanya kwa urudi, labda tuje kushirikiana pengine kidogo, kwa vile mwenzetu wewe mwepesi mwepesi, unaweza ukagundua jambo lolote. Baba. Tumemtafuta kila sehemu kama unavyouliza. Ni kweli kila sehemu tumemtafuta. Kwa rafiki zake wote tumekwenda. Hayupo.
Hayupo mume wangu. Sasa hata ukinifokea bado utakuwa hujatatua tatizo. Mimi ninachokuomba tu mume wangu urudi kwanza, mambo mengine tutaongea huku huku. Mume wangu. Haya, nimekuelewa. Nimekuelewa mume wangu. Haya.
Kumekucha.
Ah, dada yangu huyo.
Mie huyo.
Mama Atuju. Haya, habari gani?
Salama tu za hapa kaka.
Njema, vipi hali?
Salama, wapi tena?
Ah, naondoka na kwenda kutafutia ng'ombe, kuna dawa imemalizika. Huyu bwana vipi ya jambo?
Huyu bwana yupo tu hapo, nimemwacha.
Karibu.
Hivyo kaka, una nia gani na Chandimu? Mmemnyima mtoto, bado hujatosheka, ukamchukua huyo Jada ukampeleka polisi kwenda kumfunga.
Je, kwa hiyo dada. Umekuja unanitania au unaniambia kweli?
Kwanza unaangalia ukutani, unaongea na ukuta, nikutanie toka lini nikakutania kakangu?
Sasa mi habari ya Jada na mtoto wake mimi inanihusu vipi? Kwani mimi ndio nilopata naye yule mtoto?
Ila ulichokifanya sio kizuri na sio utu. Mimi nimekuja kutukana na Chandimu. Kaka yako analinga kwa sababu ana mali, kwa sababu mnajiweza nyinyi. Leo mmemnyima mtoto, mmemchukua Jada, mmeenda kumfunga. Kweli mna kwa sababu mnakaa kwenye majumba fahari.
Sasa ndo nakuuliza, mimi na yule mtoto tuna uhusiano gani? Jada si yupo mtu aliozaa naye, kazaa naye Jada mtoto.
Kazana mwanao.
Sasa aende kwa mwanangu, mimi anakuja wewe uone kama mimi natukanwa. Yaani wewe Chandimu alivyokutukana huko na wewe umeamua kuja kunitukana mimi, si ndio?
Mimi sikutukani kakangu, ila wewe ni kaka tena ni baba yule mtoto, na haki ya kumwambia sasa hapo ulipofikia kudula na wewe Jada mpe mtoto wake, lakini umenyamaza kimya, na maana unalisherehekea hili jambo.
Mama ndo anajua baba wa mtoto nani. Aya miana ni usubivi. Aya, hilo gari lipokuja kumchukua Jada pale na nini alipoangukia nimeleta mimi, sio?
Mume wangu, yaani toka umerudi kila ninapojitahidi kwamba tukae chini tuzungumze, huko wima wima tu. Hata sasa hivi ninavyokuambia basi tukae tuzungumze. Kwa hiyo hapo uliposimama ndo tuzungumze.
Mke wangu Samiri, hujafanya kosa, ndio maana nimerudi. Lakini hichi cha kunifanya mimi nikae hapa ni kipi hasa? Kwa tatizo kama hili ambalo umeniambia. Ambako niko hapa mimi ni kwa ajili ya kusikia mwanzo mwisho nini kimefanyika, nini hakijafanyika, na mimi nijue nitaanzia wapi.
Mume wangu, ni siku kadhaa zimepita, Samiri hapa nyumbani hayupo. Tumejaribu kuuliza kwa marafiki zake wote, tumejaribu kumtafuta sehemu mbalimbali ikiwemo polisi, hospitali zote zinazotuzunguka hapa jirani, lakini Samiri hatukuweza kumpata. Na mbaya zaidi, hata yule msichana wake yule Tunda amekuja kumuulizia hapa, lakini kwa mimi moyo wangu unavyonituma, Samiri yuko kwa kina Tunda, ila Tunda amekuja hapa kama vile kunizuga mimi.
Umewachukia tu sana my dear. Tunda anakaa kwa wazazi wake pale. Hivyo atamchukua Samira amweke wapi? Kwa maadili ya Kitanzania watamchukua mtu ambaye hata ndoa hajafanya?
Kwani mume wangu, ile familia wameisahau ile? Ile familia ina mafisadi watupu wamekutana pale. Hawashindi wale kumpangia chumba Samiri wakamficha. Kwa sababu wao yani wanachokitaka wao wanataka kiwe hicho hicho.
Kama kimetokea hivyo basi ujue kwamba haya yote uliyataka wewe mke wangu. Yote nilikwambia twende polepole, tusimwamanishe mtoto, tusimtie pressure nini. Ndio mambo kama hayo yametokea sasa hivi.
Hivi mume wangu, kwani mimi kupewa lawama kuhusiana na swala hili la Samiri?
Mama ndo anajua baba wa mtoto nani. Aya miana ni usubivi. Aya, hilo gari lipokuja kumchukua Jada pale na nini alipoangukia nimeleta mimi, sio?
Hapa si eneo lako.
Kwa hiyo
Gari limeonekana linatoka huku la polisi.
sasa yani mimi hata sielewi. Kwa hiyo gari likitoka kwangu mimi ndo niloliita. Mama Tuju, ushukuru sana. Umri wangu umekwenda sasa kwenye utu uzima. Lakini ingelikuwa zamani nishaingia ndani, nishatoka na mkwaju na kuchalaza mikwaju mpaka kwa mumeo. Lakini wewe ushukuru kweli kweli.
Kaka, naona sasa mali zinakulevya. Mali zinakulevya na zinakufanya wewe tena unajimwamba fai, eh?
Unataka kufanya kila kitu wewe kwa maamuzi, kwa sababu wewe hapa unajiweza, si ndio? Kaka sikiliza, mali sikupe kiburi. Kuna ubinadamu, kuna utu. Kumbuka.
Hey, kimya kabisa. Wewe unaweza kuna mimi hivyo wewe. Mbona mimi hivyo?
Mimi nahisi wewe unataka kuwa mchawi. Yule mtoto Jada unataka kumtoa kafara wewe. Unataka kumtoa Jada kafara, sio bure, sio bure. Jini tanishapanda. Ai, kita anifukuza. Majini yako mwenyewe unajiona jini. Kitakukuta kitu nakwambia. Ongea. Ai, naondoka. Ila yatakukuta. Kitakukuta jambo nakwambia mimi.
Yaani baba ndio mtoto ulioniachia nimlee huyu kweli? Kweli ndio huyu ulioniachia nimlee akiwa mdogo, mimi anakuja kunitukana hapa mimi. Leo mimi kutukanwa kama hivi mie. Alhamdulillah.
Yaani mwanangu haonekani aliko wapi? Eh? Leo nakuja tena napewa lawama mimi. Kosa langu nini? Kukujulisha kwamba mtoto amepotea? Ndio kosa langu? Basi kama lawama napewa mimi, hata wewe pia nikupe lawama hizi. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa najitahidi sana kumwepusha yule mtoto kutoka kwenye ile mikono ya wale watu. Lakini mume wangu wewe ulikuwa unamsupport Samiri kwenye jambo hili. Nani wa kulaumiwa zaidi kama sio wewe? Mimi nadhani sasa hivi lawama sio wakati wake hapa tulipofikia. Sasa hivi tunachotakiwa kufanya ni kukaa chini kuangalia tunafanya nini. Lakini kama unataka kulaumu utakuja kulaumu baadaye, sio sasa mume wangu. Eh?
Haya. Mimi kuhusu Samir kuwa pale kwa kina Tunda nalikataa. Haliingii kichwani mwangu kabisa. Lakini bado moyo wangu umetulia huko, mtulivu kabisa. Kuonyesha kwamba Samir kama yupo, yupo na yuko hai na hayuko katika tatizo kubwa kiasi hicho. Sasa niachie mimi. Hii itakuwa zamu yangu sasa. Nataka na mimi nianze kumtafuta mwanangu. Lakini lengo langu la kwanza ni kwenda kuanzia mchanga wa kichwa. Nataka kwenda kuanzia mchanga wa kichwa. Pale ndio utapata fununu zote za kuhusu Samir. Alionekana, hajaonekana, alipita njia gani, alikuwa wapi pale. Kama nitatumia watu wengine kuwatuma huku na huku, nitatumia kuanzia pale.
Mume wangu Samiri hajawahi kufika mchanga wa kichwa toka amekuja kwenye dunia hii.
Najua.
Yaani japo kufikiria kwamba anaweza kukanyaga. Lakini sijui kwa nini umewaza kwamba unaweza kuanzia hapo. Mimi niseme tu, huu sio wakati wa kulaumiana. Kikubwa ni hicho kwamba tuendelee kumtafuta mtoto wetu, pengine Mwenyezi Mungu akaleta heri yake tukampata.
Tumeelewana?
Mwanangu atapatikana.
Atapatikana.
Haya.
Sawa.
Haya.
Haya.
Huyo mtoto kama uko aliko
We mama wewe. We mama wewe. We mama. Njoo, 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 njoo. Njoo. Safari ya wapi mama yangu?
Naenda kwa muogo.
Kuna nini?
Naenda kumwangalia.
Amefanyaje?
Kwani maswali nayo niliuliza wewe, mbona Ndio.
Wewe si mama Chata wewe? Familia ya mama Chata imezuiliwa kuingia humu ndani. Wewe unaenda kufanya nini?
Hata kama umepigwa marufuku. Mimi nimekwambia mimi siendi kwenye ngagolo. Naenda kumwangalia muogo. Sasa wewe unaponikatazia, wewe si kolokoloni tu hapa.
Ukiniita kolokoloni tutakosana.
Ah. Sasa
Wewe jua familia ya mama Chata imezuiliwa kuingia humu ndani humu.
Wewe una sheria, wewe kolokoloni tu hapo una sheria. Mimi
kwa hiyo wewe kichwa ngumu.
Haya dadangu. Nimekuja kusikiliza shemeji vipi maisha yao.
Ni kweli amerudi. Lakini ndugu yangu ni kama yale niliyoyatabiri Maua. Yule bwana amenipa masimango. Yule bwana ameniambia maneno makali. Laiti kama isingekuwa aliyepotea ni mtoto wangu mimi, ningeondoka humu ndani. Yaani masimango niliyoyapata hayavumiliki. Yeye anasema Huo utafutaji wetu sisi wote tulikuhangaika kwa sijui polisi, sijui hospitali, yeye wala hautambui na wala yaani hajui tu kama tuliyafanya hayo yote. Kwa hiyo yeye anaanza upya kumtafuta mwanawe. Hapa ninavyokuambia hayupo.
Ameenda
Amekwenda kijijini, mchanga wa kichwa. Ndiko anakoanza kwenda kumtafuta mtoto wake huko.
kijijini mchanga kichwa.
Ndio maana yake.
Sasa bora angeenda uhamiaji shemeji naye kuhangaika.
Tena unanikumbusha jambo, kwa sababu hata sisi wenyewe pia ile swala la uhamiaji tumelisahau.
Hii huku kuna mbwa. Ukileta ukichwa ngumi naenda kufungulia mbwa.
We, mimi mbwa namuogopa. Mimi sikiliza, mimi siogopi mbwa, siogopi dogi, siogopi ngavanga. Wewe kama unataka kwenda kufungulia, kafungulie tu.
Kama una kichwa ngumu mimi naenda kufungulia mbwa.
Kafungulie.
Sasa unajifanya kichwa ngumu wewe. Subiri naenda kuwafungulia mbwa. Nawaleta sasa hivi.
Wewe kafungulie tu.
We mama, subiri kama wewe si kichwa ngumu.
Kafungulie dogi.
Naenda kuwaleta.
Wewe mimi si kwanza ya mbwa.
Wanakufuata huko huko unakoenda. Wanajua kunusa harufu.
Vihonda mavitu vina kasi gani?
Tumemaliza wewe kichwa ngumu nenda. Naenda kufungulia mbwa.
Mimi nakwenda. Juma, Juma.
Kuja tulia.
Wewe kolokoloni.
Wewe si umesema una kuja uone.
Huyu akili yake huyu sijui katoka lini kijijini anaweza kaenda kufungulia. Wewe Juma we. Mimi ninarudi bwana, mimi siendi. Hao ng'anga wanauma bwana. Wewe kolokoloni mimi ninarudi.
Ni kweli dada, kwa sababu angeenda uhamiaji pengine nako tungepata jibu sahihi. Tufanye hivyo dada, na sisi twende uhamiaji, yeye mwache aende mchanga kichwa.
Jawa, nimekuja kusikiza wito, uliniita.
Lakini sasa mbona umekuja usiku?
Lakini hujaniambia nije muda gani? Mimi nimeona muda huu ndio muda ambao mimi na nafasi ninayo. Mbona itakuwa nimekosea?
Basi sawa, tuachane na hayo. Chiwaga, mimi nimekuita. Mimi najua kabisa wewe umehusika kabisa katika kifo cha mume wangu.
Jawa, mbona unasema maneno makali hivi? Unajua hiyo ni hatari. Kwa nini unasema maneno kama hayo?
Kwa sababu mikataba yenu ambayo mlikuwa mmeingia wewe na mume wangu ilikuwa imeandika kabisa ya kwamba kati ya wewe au mume wangu yoyote atakayeanza kutangulia kufa, basi mmoja lazima awe mrithi wa mali zote. Kwa hiyo hili mimi linanipa wasiwasi sana. Inawezekana wewe umepatwa na tamaa Chiwaga, ndio maana ukaamua mimi umuue mume wangu.
Jawa, unasema hivyo kwa sababu ametangulia kufa mumeo. Ina maana kama ningetangulia mimi, maneno hayo ungeyasema leo? Au kwa sababu ni mume wako?
Hayo ni maneno tu ambayo wewe nini unaamua tu kuyaongea, lakini mimi nina hakika kabisa kwamba wewe hiki kitu umekifanya.
Mumeo amekufa kwa sababu ya ahadi yake tu. Mimi sina uwezo wote wa kumuua mumeo. Alafu katika mkataba ambao tuliandikiana, mmoja akitangulia, mwingine ana uwezo wa kusaidia familia ambayo imeachwa. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mumeo wewe hajaacha familia yoyote, amekuacha wewe. Mimi niko tayari kukusaidia na kukusaidia kwangu wewe, labda nikuoe.
Hapana Chiwaga, hilo haliwezekani kabisa. Wewe kama umetumia tekniki hizo za kumuua mimi mume wangu, unataka tena na mimi unioe? Yaani kitu ambacho mimi sikiwezi wala sitaki, sitaji kabisa iko kitu. Hapana kwa kweli.
Mimi nia yangu ni kukusaidia wewe. Maisha ambayo unaoishi wewe ya starehe utakuwa huwezi kuishi maisha. Mimi ndipo kuwa wewe, bado tutakuwa na familia yetu, tutapata mtoto wetu. Wewe utakuwa mlisi wa mali, lakini mtoto wako vile vile atakuwa mlisi wa mali. Lakini ukikataa, itabidi maisha uanze kujitafutia tena upya. Libeneke litakukumba na sijui kama unaenda kwenda sawa na biti katika dunia hii.
Mimi siwezi kukubaliana na wewe Chiwaga. Unafikiri mimi jamii itaniangaliaje? Au jamii mimi itanifikiriaje? Eh?
Jawa, usiishi kwa watu watakufikiriaje. Ishi vile ambavyo kwa maslahi yako wewe mwenyewe.
Hapana kwa kweli.
Nakupa muda ufikirie. Maisha ambayo ya kujitafutia kama mwanamke ambao ushazoea starehe utakuwa huyawezi.
Pakacha kijaruba ni kihifadhio, kijaruba kinaficha mazuri, mengine ni kero. Wema ufanye kiasi, ukizidi wema utakugasi. Waja wengi ibilisi, kutupiana maneno kutakutoa kamasi, kulipizana visasi, kuzurumu mali kwa kasi, utajiri kupata kwa michongo, wanja si dawa ya chongo.